Asante sana kwa majina, naitwa Francis Njoroge Njogu na mimi ndio Chief Officer wa Youth Talent na Sports, na leo hii tuko hapa na stakeholders wa mpira wa soka. Mnajua tulikuwa tumeongea mambo ya Governors Cup ambayo tulilaunch na sasa tuko tayari. Kuna mambo tumekuwa tukifanya ya validation ya teams na kucompile zile teams ambazo zilikuwa zimeregister kwa Governors Cup, na niko na furaha sana kuona zile teams ambazo zimeregister ni mingi kuliko vile tulikuwa tumekisia. Naivasha ninaongoza, iko na teams 117, inafuatwa na Gilgil na 86. Then kuna Molo ambaye iko na 83. So kwa jumla zile teams ambazo zimeregister, ingawaje pia tunasikia kuna wale ambao forms walipatiana lakini hazikufika. Nataka tufuatilie tuone ni kwa nini hazijafika kwa ofisi. Ingawaje namba ambayo tumeipata kwa sasa ni 1109. Na kwa hii tournament mnakumbuka governor alisema anataka pia ladies wakuwe included. So kuna teams za ladies, ladies na maanisha kuna wale grannies, wale washosho ambao wanacheza, na pia sasa kuna hawa wasichana ambao pia wanacheza. So tukicombine teams za wanaume ni 837 na teams pia za ladies ni 272. So kwa jumla zote ukiunganisha zote zinakuja 1109. So kuna mambo ambayo sasa tunataka kujipanga kufanya hapa mbele, kwa sababu tuko tayari kabisa kuanza tournament yetu. Na number one kwanza ni kufanya validation na pia kupublish hiyo list ama kuiweka hewani iende kwa kila sub county na kila ward, wale stakeholders na pia wale wachezaji na zile pia clubs ziangalie, zihakikisha zile teams zao zimekuwa registered, na kama kuna maybe jina ilikuwa imeandikwa vibaya pia tunaweza fanya amendment pale. Ukiangalia kwa hiyo publishing ambayo tutaipublish in the course of the day, utaona kuna namba ya chairman wa FKF ambaye ako hapa. So kama kuna challenges zenye pia tunaweza pokea kwa ground, iko namba ya chairman hapo, unapiga simu unasema timu yangu imeandikwa jina ingine yenye si hiyo, na pia aweze kutusaidia kwa ile list ambayo tutaifanya publishing. Kuna teams zimeandikwa hapo, na kwa hizo teams kuna officials, just to make sure hiyo team isichanganyike na ingine. So pale kuna officials, kuna teams ziko na officials watatu, zingine ziko na mmoja, tumeweka mmoja, zingine ziko na wawili, na pia tumeweka namba za simu za mbele, kwa sababu unajua this is a public document, we cannot display namba ya watu yote. So pale utaona jina ya official, wataconfirm kama hiyo team ni yao. Tunajipanga kuanza clubs meeting baada ya validation. Tukimaliza validation maybe in the next 3 ama 1 week depending na vile ground itakuwa, tunataka kuanza clubs meeting. Hapo sasa ndio tutaanza kuidentify zile teams ambazo zimeregister na kama ziko ama ni ghost. Hapo ndio tutaitana, tutaenda na sub county. Kuna sub county tutashikanisha tufanye pamoja, kuna sub county zingine tutafanya peke yao, na pia tuna merge sub counties kwa sababu ya time, hatuna time kabisa. So tunataka tuanze as soon as possible. Najua wengi wamekuwa wakitarajia tuanze, lakini pia hatungeanza kama hatujaweka mikakati yote, na pia hatungeanza kama tujatengeneza fixtures, hatungeanza kama tujajua ni akina nani tunaenda kucheza hizi games. So kwa saizi tumejua, na vile nimewasomea iko hivyo, na tutaweka wazi hizo teams zote mzione. Then tukimalizana na clubs meeting tuta develop fixtures. Fixtures ni kusema hii team itacheza na team fulani, lakini tutaanzia kwa ward level.
So number one, ile tutafanya, tuta develop fixtures za ward level. Tukimaliza hapo, tunaenda tukipanda sub county na tuende county level. Mkumbuke tulisema, governor alisema kukuwe na awards kwa ward level, sub county level na county level. Na pia kulingana na vile tumeangalia, kuna mambo tumeona na tulikuwa tunajaribu kujadiliana tuone vile tutafanya, kwa sababu tournament ilikuwa ya male na female, but kuna mambo imejitokeza ingine, kuna emerging issues zingine ambazo zimejitokeza. Kuna hizi teams zinaitwa za grannies, na hatuwezi weka mshosho wa 80 years acheze na wasichana wa 20 years. So wakati tunaenda clubs meeting, tutaenda tukubaliane, tuone ni njia gani mzuri tutatumia, tuone kama watagawana hizo teams zikuwe za washosho kando na za young ladies kando. So hiyo ndio mambo tukienda kwa ground tunaenda kuongea na watu ili tupate ni nini pia nao wanaweza tuambia. Kwa sababu wakati tulikuwa tuna launch mliona kuna team ilikuwa pia na wasichana wadogo na ingine wazee. So tunataka tuhakikishe at least kuna usawa kabisa. Yes. So baada ya hapo ndio tutafanya kick off. Kick off ni kuanzisha tournament yetu, na tunakadiria tournament yetu ianze kuanzia tarehe 16 huu mwezi. Tunakadiria ianzie hapo, ama ikienda sana tarehe 23 tutakuwa tumemaliza hii mambo, kwa sababu pia lazima tukutane na wale stakeholders wa hizi teams na clubs, tuhakikishe tumekuwa na sauti moja. Tusikae hapa Nakuru headquarters hapa na tujaenda mashinani tujui vile wanasema, maybe kuna vile wangetaka tucheze, maybe kwa sababu ni itakuwa knockout tu, tuone kama tutacheza full time. Kuna ward iko na teams mingi sana. Kuna ward kama ward moja ya Rongai sub county iko na teams 46, naona ni moja. So hiyo tunafaa tuangalie vile tutapanga hiyo fixture ya hiyo ward kuhakikisha kuna usawa. So hiyo ndio mambo yenye tumejipanga kufanya kama department tukiongozwa na gavana wetu Susan Kihika, na ako macho sana kuhakikisha hii tournament imefanyika. Asante. Mwanzo tulikuwa tumepanga, nimesema ilikuwa male na female, but sasa vile tumepokea hizo forms, registration forms, tumeangalia tukaona pia kuna wale washosho ambao wanacheza, wale grannies, wale wa mama wazee. Na sasa hapo ndio nimesema tutaenda tuangalie, lakini initially ilikuwa mshindi wa male milioni 1, mshindi wa female milioni 1, but sasa hapa kuna mambo imejitokeza yenye tukukuwa tumeangalia. So hiyo ndio tutaenda wakati tunakaa chini huko kwa club meetings, tutaongea na wale ambao ni stakeholders, kwa sababu sisi tunaamini kwa kufanya public participation. Si sisi tunaamua hapa na tunaenda tunafanya. So tutaenda tujadiliane pia na watu mashinani, watuambie zile teams pia zituambie zinaoneleaje, tuone kama kuna vile tunaweza kuwa na mpango wa kufanya hiyo tournament ya female. Lakini kwa male hakuna challenge. Kwa male itakuwa 1 million, hiyo hakuna challenge. But sasa hapa pengine ndio tutaenda tu tukae chini tuone vile tutajadiliana, tukubaliane sisi wote vile tutafanya. Na ambao wataibuka washindi, Governor kuna mambo amewapangia washindi, kutakuwa pia na empowerment. Kuna team itapatiwa pool, kuna team itapatiwa tent, kuna team itapatiwa PA system. So governor amejipanga. Kando na zawadi ya shilingi milioni 1, kuna mambo mengine pia atasaidia. Yeah. Na pia kama department ametuamuru tufanye pia tupange pia training ya coaches na pia referees. So hiyo pia tutapanga as we move on.
Majina ni Francis Oliele, mimi ni mwenyekiti ama chairman wa Football Kenya Federation Nakuru County Branch, ambazo ni shirika ambalo linashughulika na mambo ya football katika kaunti nzima ya Nakuru. Na kwanza kabisa niko hapa kujiunga na stakeholders wa football pamoja na ofisi ya governor na ya county kuhakikishia stakeholders kwamba tournament hii tayari iko tayari kuanza. Kwanza nichukue hii fursa kushukuru Our governor Madam Susan Kihika kwa kutimiza ahadi yake kwamba atatuwekea tournament ya mpira, na sisi wote tunajua this is the only and the first tournament ambayo imewekwa na governor ya mpira na ambayo inaguza kila mahali katika kaunti yetu, all 55 wards. So kwa niaba ya Football Kenya Federation ningependa sana shukrani zetu zifikie Madam Governor, na tuseme kwamba yeye ametushikilia sana, ametusaidia na amefanya vijana wetu watakuwa busy, especially wakati huu ambao shule zimefungwa, vijana wako likizo, hawatakuwa na ile roho ya kufanya mambo mabaya kule mashinani. So asante sana Madam Governor. Nishukuru pia department ya sports, hasa Mr. Josh ambaye ni chief officer wetu wa sports pamoja na ofisi yake. Niwashukuru kwa sababu this is the first time Football Kenya Federation tunafanya hand in hand na county government, na hiyo ni kwa sababu ya ushirikiano wako Josh pamoja na ofisi yake. Kwa hivyo tungependa sana kumshukuru na tuombe kwamba sisi tunataka kuassure ofisi ya governor pamoja na department yake ya sports kwamba we are professionals in this game, na sisi tutahakikisha tournament ya governor inachezwa katika utaratibu ambao unafaa. Nataka pia kuassure all teams ambazo zimeregister kwa hii tournament, this is going to be a fair competition to each and everyone, timu zote za ladies na za male. Tunataka kuassure kwamba FKF has all departments and committees that will make sure that this tournament is done in a fair manner. Hakuna timu ambayo itadhulumiwa, iwe imetoka wapi ama wapi. Itakuwa ni kucheza football kwa kiwanja, ukishinda umeshinda, ukishindwa umeshindwa. Nashukuru pia kwa sababu mikakati yote imewekwa kuhakikisha kwamba tournament ikiisha kuna kuzawadiwa, na hii ndio zawadi ya kwanza kubwa sana tumewahi pata katika mpira wa Nakuru County, na ndio maana nimesema tunashukuru sana kwa yote. Kwa hivyo kwa niaba ya Football Kenya Federation tunashukuru sana, na kwa niaba ya timu zote tunasema asanti. Mine is just to assure all stakeholders that this will be a fair process mpaka tupate mshindi wa 1 million. Na nishukuru department ya sports kwa kusema kwamba apart from 1 million kutakuwa empowerment, na tunashukuru sana. Pia ningeomba sana department ya sports, hiyo wazo ambalo mmekuja nalo la kusema kuna grannies na kuna young ladies tuweze kugawanya, kwa sababu our grannies ni nimeshukuru sana mimi kama chairman wa football vile wameingilia football na inafanya wanakuwa wako ndani kabisa. Hata sisi tunafikiria vile tutaanza ligi yao next season, tukuwe na ligi ya grannies ambayo iko all over Nakuru County. Kwa hivyo hii itakuwa nyinyi mtakuwa mmetusupport sana kama mtaweka grannies wacheze kando na young ladies wacheze kando, ili tukifika siku ya final tuweze kushuhudia pia final ya grannies na final ya young ladies, sababu tunajua hawa wasichana bado wako na nguvu na hawa grannies walicheza mpira kitambo, saa hizi bado hawana ile nguvu ya compete na vijana wasichana wadogo. Kwa hivyo huenda tukiweka pamoja tutapata only young ladies ndio tunapata kwa finals, lakini tukiweka kando kando tutapata wote wako pale. So asanteni sana na ninashukuru media kwa coverage ambayo mnatufanyia kwa hii tournament na kwa football ya Nakuru County kwa ujumla. Thank you so much.
Jina langu ni Kalista Natarina Moraa Onchana, Women Representative FKF Nakuru County. Langu ni kumshukuru sana mama kwa ajili ya kutuletea equity. Sisi kama wanadada tunashukuru sana, maana most of the tournaments zimekuwa zikihappen za kwingine zimekuwa zikilalia sana wanadada, wanafinyiliwa. Nataka kumuomba Josh, mkikaa chini kuangalia hapo kwa kudivide, msitufinyilie sana. Najua mom is capable kutuongezea kitu kwa yenye ita support grannies. I was also concerned about grannies, ninataka pia kuwaona wakicheza. We are so thankful, and the fact that anataka kutuletea pia empowerment ni kitu ya maana, inaonyesha ya kwamba yeye hataki tukue tu na usaidizi wa short term, anataka tuwe na usaidizi wa long term. So fikisheni asante zetu kwa mama, tunashukuru sana sisi kama wanadada kwa soka, na tunaomba aendelee kutushikilia kwa kila jambo ambalo tunafanya na aendelee kushikilia talent za Nakuru. Asanteni.
Kwa majina mi naitwa Maureen Achieng ama Super Lady Maureen, ambassador wa Tutam Brigade. And hapa leo nimekuja kama coach pia wa mashinani kwa na represent women Leagues kule mashinani, na tunashukuru sana gavana wetu. Hii ni kitu tulikuwa tumengojea sana, na au wamama wenye wako kule mashinani huwa wanashinda wakipiga simu wakiuliza tutaanza lini, and today na confirm it is here, na tunashukuru sana gavana kwa sababu mara nyingi haijakuwa vitu zikianza kule kwa ward level, lakini hii tumeanza kule kwa ward level, na watakuwa na time nzuri ya kumeet pia governor wakati watakuwa wanakuja pia huku finals, na pia governor alipromise atakuwa anakuja baka kule kwa ground. Tunashukuru pia ofisi ya Njosh kwa kupush hii kitu baka ikafika mahali iko hapa, and mimi kama mwana Tutam Brigade nasema mama Tutam.
Asante, naitwa Engineer Maeri. Nataka kuchukua hii nafasi kama wenzangu mshukuru Madam Governor kwa hii tournament ametuletea, na mwanzo kabisa nataka nimshukuru kwa sababu ya kutupatia the right person kwa sports ambao ni Josh, kwa sababu amefanya ile kitu haijafanywa na watangulishi wa Madam Governor huko nyuma. Hii tournament vile tumeiona, vile tumeelezewa, tumeona imekata all across, imekuwa ni all inclusive, imechukua watu wote kabisa wa sports, imechukua watu wa department ya sports, imechukua wale coordinators wa governor kwa ground, imechukua wachezaji, imechukua club officials na our grannies, ambao imekuwa ni tournament ya kwanza kabisa itaonekana hii Nakuru County ambao our grannies wataparticipate. Number two, nataka kushukuru kwa sababu ya governor amejitolea kwamba wakati hii tournament itakuwa inachezwa kutakuwa na ile mikakati imewekwa ya kuidentify zile pure talent from the ward level. Hiyo ni kitu ambayo haijaifanyika. Tumeona tournament mingi zikifanywa ambao zinaenda hivyo, kumaanisha kwamba Madam Governor ako na idea na ako na nia na lengo ya kunurture talents kutoka grassroots. Mwisho, hii ni tournament ambayo itafaidi vijana wetu, na kawaida sisi wana mchezo, mchezo huleta vijana pamoja. Mitaa zetu zote za Nakuru, Nakuru County mzima, kuanzia Naivasha huko Maera mpaka Kuresoi, vijana watakuwa pamoja. Hiyo kuleta vijana pamoja ni integration ambayo itakuwa ya maana sana ya sport. Alafu hii zawadi ambayo hatujaiona kwa Nakuru County, vile mnavyojua hatujai kuwa na Governors Cup wakati wowote, so hii ni ya kwanza na imekuja ikianza na 1 million, na Madam Governor ameahidi kwamba next year pesa itakuwa imeongezwa zaidi. Ile kitu mzuri tena zaidi amefanya ni kwamba ameungana na FKF ambao amekubali kwamba through department ya sports ambayo inaongozwa na Josh watafanya kutrain vijana wetu wa Nakuru County kama mareferees na watafanya kutrain vijana wetu kama macoaches. So hiyo ni kitu ambayo tumekosa kabisa, kwa sababu training of coaches and referees is very expensive exercise. So kama county government ya Nakuru imeingilia na ikuje kusaidia vijana, tunashukuru kabisa, tunashukuru mama, tunamwambia akae na hiyo roho, na asante sana zaidi kwa kutupatia wale watu ambao wanaelewa nini wanafanya kwa hii idara ya sports.
Haya, kwa majina naitwa Jacob Moturi. Kwa majina naitwa Jacob Moturi, mimi ni player wa Nakuru Hope hapo Nakuru Town West. Kitu ya kwanza mimi ningependa kushukuru governor kwa sisi kama vijana. Unaona tumekuwa tukipata magavana wengi, lakini hatujaipata gavana mwenye ametuwekea tournament kama yenye tumeona leo. Sisi kama vijana pale London tunamshukuru sana. Tunaona vijana wengi tulikuwa tunacheza pale football, tunaichezea tu hapo, tukijua hata hii tunacheza hakuna kwenye itatupeleka. Lakini sasa hivi venye governor amekuja akatuonyesha pia yeye anaweza tushughulikia sisi kama mayouth. Hata tukicheza hapa tunaweza pata talent, yani talent inaweza onekana hapo. Hata kama ni vijana wanakuja hapo tunacheza, unakuta hata wale watu wenye wako huko Kenya Premier League wakikuja hapa wanaweza nurture talent moja. Juu vijana tulikuwa tunacheza hapa chini, hatuna mtu mwenye anatuangalia. Lakini sasa hivi venye governor amekuja, ametuonyesha pia anashughulikia vijana kwa talent. Tunamshukuru sana na tunasema asante sana. Vijana pale hivi tujitume kwa hii tournament na tuonyeshe tu discipline. Pia tunawakumbusha vijana mambo ni tutam hapo kwa governor, tusisahau hivyo. Na tunashukuru pia Njoroge, tunashukuru pia Josh. Hivi venye ametuonyesha pia anashughulikia vijana.
Amesema lazima tournament ikue, hata kama yeye ndio CEO amewekwa hivi na ametushughulikia, tunamshukuru sana. Tujapata CEO mwingine mwenye amekaa pale na governor akamwambia yenyewe governor iko hivi na hivi, vijana wanataka tournament pale hivi yenye itawasaidia vijana wasikae hivyo jobless. Tunashukuru sana Madam Governor, na tunasema two term kwa governor. Nikuambia tu kitu ya kwanza, vijana, discipline ni kitu ya kwanza kwa ball. Without discipline huwezi enda mahali. Tujitume tu, tujitahidi na tunasema tu hivyo vijana, tujitume tu.
Kwa majina ni Eli Mbalilwa, mimi nikiwa one of the stakeholders wa mpira ndani ya FKF na ndani ya Nakuru County. Kama vile watangulizi wangu wameweza kusema, tunashukuru Mheshimiwa Governor kwa kutimiza ahadi yake yenye alikuwa ameahidi ya kwamba God's willing this year tutakuwa na Governor Cup, na wakati aliweka mwenye uzoefu, napenda kumuita namba 9 mgongoni, Njoroge, kuwa kwa upande wa department ya sports, na ndio tunasema akipata watu kama wakina Josh wenye wanamuadvise, because Josh is one of the best player tuliwahi kuwa naye hapa, na amewekwa docket ambayo inahusikana na mambo ya sports. Na kwa mara ya kwanza, kama vile wenzangu wameweza kusema vile vile, kwa mara ya kwanza amehusisha washikadau ambao tunaita ni FKF, ambayo inakuwa mandated kurun soka ama michezo ndani ya Kenya, kwa sababu zile zingine mlikuwa mnasikia ikisemekana ya kwamba tournament za governor zinachezewa kwa butchery ama kwa mahoteli, lakini hii kwa mara ya kwanza kupitia kwa Josh vile amepea governor advice mzuri, mwelekeo mzuri, ndio unaona amehusisha all the stakeholders wa football ndani ya Nakuru County. To make the matters more good ni kwamba Josh hakumuadvise ianzie at county level, alimuadvise ianzie wapi? Mashinani, which means hata hii timu ya grassroots ile tunaita kuanzia kwa sub county ama ward level ziweze kuhusishwa. Sasa hapo tunasema zimekuwa all inclusive, na vile vile kutilia mkazo hiyo milioni 1 itapatiana motisha sana kwa teams, kwa sababu timu nyingi ni zenye zinashiriki ndani ya FKF League. Kama timu itapambana iweze kupata ili ingine mwaka ujao, vile mheshimiwa gavana aliweza kusema, pia itakuwa ni continuous kwa muda yenye atakuwa kwa uongozi miaka hii ingine yote, atahakikisha kwamba it will be an annual what event. So Mheshimiwa Josh, namba 9 mgongoni, nasema ni asante kwa kupea gavana mwelekeo mzuri, kwa sababu wale wenye watangulizi wake vile Engineer Mairi alisema hawakuwa wanampea mwongozo kama huu. So tunakushukuru na ushikilie tu hapo hapo. So Mr. Chairman wetu tunamuita baba yao kwa upande wa FKF. Pia asante sana kwa kuhakikisha kwamba timu zako zote ambazo zinashiriki ligi ya FKF ndani ya Nakuru County ziko ndani na zingine zimekuwa accommodated, and we shall support this initiative to the end. So mimi nasema tu Josh, asante sana, na hawa ndio washikadau wenye umechukua ndani all over, watakusaidia kurun kitu vizuri, vile umesema mikakati inawekwa ili kitu kikuje kwe nini ikuwe smart. So na sisi football stakeholders tunapatia Madam Governor our support ya kwamba kupitia kwa hizi mambo ya sports aendelee hivyo, kwa sababu sports vile unaona siasa zinakaribia, ndio unasikia zinakuja zinaunganisha watu wote. So ni hayo tu, we expect a very fantastic tournament vile Josh amesema, kuanzia tarehe 16 mwezi ujao ama tarehe 20 na ngapi? 23. God bless all football and all sports fraternity. Tufanye kazi mzuri, tuonyeshe talent zetu, na hii empowerment ndio tutapenda sana. Asante sana.